Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ikisha mwanadamu anasema, kisha baadaye tukamjalia mwanadamu nutfa, ni manii, fi qararin makin, tena katika tumbo la mama ambalo lilikuwa limetulia. Katika mama kuna mji wa mimba ambao unaitwa placenta kwa lugha ya kitaalamu. Pale ndio ambapo unapoanza mfumo wa mtoto kuwa anakuwa kidogo kidogo. Mama anatoa mbegu ya uzazi ambayo inaitwa ovary, na bwana baba anatoa mbegu ya uzazi ambayo inaitwa sperms. Mbegu hizi zinakwenda kukutana, ndipo anaanza kuzaliwa mtoto kidogo kidogo. Sasa manii ndiyo asili ya mwanadamu. Leo mwanadamu mtoto anamwambia mama yake, kama laiti ningelitangulia mimi duniani basi na mimi ningekuzaa. Kwani shida iko wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu anasema wa'budullaha wa bilwalidaini ihsana, mwabudie Mwenyezi Mungu na wazazi wako wawili wafanye nini? Wema. Mzazi akiondoka duniani, mzazi wako hutompata tena mashariki na magharibi, hutompata tena kama yule. Anasema mama ni mama hata akiwa nilikwama. Huyo ni nani? Ni mama yako. Mzazi, tumetoka katika matumbo ya mama zetu kwa muda wa miezi 9. Mama usiku alikuwa halali kwa sababu yetu sisi, mimi na wewe. Leo tayari umeshazaliwa, mzazi wako unamwacha, unamdharau. Ya salam, mtihani mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakullahu qawlan karima, na mzazi wako ukizungumza naye hata akikutukana umwambie he wallah mama, nimekusikia, he wallah mama, niko chini ya miguu yako. Akikwambia wewe njoo hapa, mwambie labbaika mama, nakuja. Wakullahu qawlan karima, Mungu anasema na mzungumze maneno yao kwa maneno ambayo yalikuwa ya maneno ya takrima, maneno mazuri. Sio mzazi anakwambia mama bwana usinizingue, sifanyi chochote, sitaki. Ya salam, ya salam. Ahbabi, ambaye alikuwa ana mzazi wake kabla hajafa, mfanyie ihsan. Kama ameshakufa mzazi wako, ujitahidi umpelekee japo dua, umwombee dua. Japokuwa leo wanasema wengine kwamba maiti akishakufa ndio tayari kashakufa. Mimi kwa elimu yangu ambayo Mungu amenijalia sikubali hata siku moja. Hakuna mtu ambaye alikuwa na daraja kubwa sana baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, anayefuatia watatu ni nani? Ni mzazi. Sasa ahbadi Rasulillah, Mwenyezi Mungu hapa anaeleza kwanza sharafa ya mzazi, halafu anaeleza na utukufu wake ambao alikuwa nao. Mada yangu sio sharafa ya mzazi, yaani hapana, mada yangu ni neema za Mwenyezi Mungu ambazo alizokuwa ametuumba. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah akasema thumma khalaqna nutfatan alaqatan, ikisha mwanadamu tukamuumba yeye akawa ni manii. Manii yale kwa baada ya muda wa siku 40 Allah anabadilisha kuwa ni pande la damu. Huo ufundi wote anaofanya ni nani? Pana daktari hapa? Pana mganga hapo? Yeye mganga mwenyewe kaumbwa. Mimi nakushangaa unakwenda kwa mganga, wewe mimi nimekuja hapa nina shida, yeye mwenyewe ana shida tele pale aliyokuwa nayo. Ndugu zangu, na tuache. Leo watu wamekuwa ni washirikina, watu wamekuwa ni washirikina. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia illa man yushriku billah. Mwenyezi Mungu anasema anasamehe madhambi yote isipokuwa mwenye kumshirikisha nani? Allah. Allah hamsamehi. Leo mtu anaishi yuko na wake wenzake katika ndoa yake, anaanza kwenda kwa washirikina kuharibu ndoa wale wenzake ili waondoke. Shetani mkubwa wewe.
Roho ya kwanza, mtu yote anayekuwa mshirikina anakuwa na roho mbaya. Ubaki wewe nani sasa? Jamani, ya salam. Fahamu kwamba kila mmoja anapewa msiba, anapewa mtihani. Ikiwa wewe umeolewa katika ndoa ukawa ni mke wa pili, ule ni mtihani wako. Mwenyezi Mungu anakujaribu, imma shakiran wa imma kafura, ima utashukuru ama utakufuru. Ukisubiria ukasema sawa, nimekubali, ukitia vidole masikioni utasikia mgurumo. Anasema huo mgurumo ndio mgurumo wa moto wa Jahannam, ambao huo moto wakuduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na nani? Mawe yanalia. Aya hii ilipoteremshwa mawe yalikuwa yanalia. Wewe mwanadamu, wewe mwenyewe ndio anajichochea kwa ajili ya kwenda kuingia katika huo moto. Ahbabi Rasulillah, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema walaqad khalaqna, anasema thumma khalaqna nutfatan alaqatan, mwanadamu tukamfanya kuwa manii kwa muda wa siku 40, tukabadilisha yale manii ikawa ni pande la nini? Pande la damu. Thumma khalaqna alaqatan mudghatan, ikisha lile pande la damu baada ya tena siku 40 tukabadilisha ikawa nini? Ikawa ni nyama. Thumma khalaqna mudghatan idhama, ikisha baadaye lile pande la nyama tukatia nini? Tukatia mifupa. Fakasauna al-idhama lahma, ikisha baadaye fakasauna al-idhama lahma, ikisha baadaye ile mifupa tukaivalisha nini? Nyama. Na ndio maana wewe ukijiangalia hapa unakuta nyama, ukisha ndani unakuta nini? Mfupa. Sawa. Na ukijiangalia ndani ya mfupa kuna nini? Ndani ya mfupa kuna nini ndugu zangu? Ndani ya mfupa kuna nyama. Uongo kweli? Hamjawahi nyie kula supu ya kongoro? Ha? Iangalie ile supu ya kongoro, katikati pale unakuta kitu gani? Nyama. Ikisha baadaye angalia tena wewe mwenyewe, baada ya mfupa wako kinachofuatia juu ni kitu gani? Haya yote aliyofanya ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanadamu anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, haswali, hafanyi jambo la khairati, yeye yupo tu kama mnyama, anaamka asubuhi anakwenda na ishtighalati zake. Ya salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqna as-samai wal arda wama bainahuma la'ibin, sisi hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo kwanza kwamba mje mcheze tu. Hapana, hivi vimeumbwa vyote ni kwa ajili kuweza kututumikia sisi, na sisi tumtumikie nani? Ahbabi, tuko pamoja? Wewe unakula samaki, unakula mchele, upate nguvu kwa ajili ya wewe umtumikie nani? Allah subhanahu. Sasa leo mwanadamu anakula mapembe, anakula mbuzi, anakula samaki, anakwenda baharini, kwamba vile vitu tumeletewa vitutumikie sisi, na sisi tumtumikie nani? Mwanadamu. Ya salamu, anapewa vitu vimtumikie yeye, vimwepesishie maisha yake, lakini yeye anashindwa kumtumikia nani? Allah. Anakuwa kama wale makafiri ambao na huku uroa mnao, hawana swala, wapo tu kama wanyama. Halafu leo wanasema wazungu bwana wana tamaduni nzuri. Hawa kwambia wazungu wana tamaduni nzuri nani? Haya, wewe mtu ana tamaduni nzuri, leo anaamrisha wanaume kwa wanaume tuoane, wana tamaduni nzuri hao? Wana akili? Wapumbavu wakubwa. Manake siku moja tulifanya kwa muhadhara pale Michamvi Pingwe pale, wakawa wale mabwana wanachungulia kwenye mahoteli yao, kama ikiwezekana mtoto asamuji hapa, lakini msitufanyie ujinga kwamba wanaume kwa wanaume tuanze kuoana, si mtihani huu? Na wanawake kwa wanawake nao pia vile vile waanze kuoana. Ndugu zangu, jambo hili tutakapolifanya tujisalie dakika, sekunde kuondoka duniani sote.
Huku mashamba wanakuja kuja kufanya uchafu. Taarifa tunazo kuanzia hii Uroa na kuanzia Uroa Kongo kule, wanakuja kufanya uchafu wao. Je, nyinyi swala hili mnalikubalia vipi? Kwa kweli tunapokwenda ni pabaya. Siku moja niko pale maeneo ya Kwahani, nilikuwa na kliki yangu nimekwenda kuitia mpira na kuiziba. Nikakaa pale, palikuwa pana basi imesimama. Ile basi ya salamu, mtihani mkubwa sana. Pana wanawake pale wanaingia, wale ambao wanaitwa mishankupe, hao washashinda hao. Ya salamu, inafika stage mpaka mwanadamu shetani anamuogopa mwanadamu. Ndio hao wanaitwa mashankupe hao. Wao wapo hapo tu kama majini, hawana sala, hana lolote, kazi yao mazungumzo tu na dunia. Wanaingia katika ile gari, ni nywele vurugu vurugu. Ya salamu. Basi ghafla nimekaa pale namuona mwanamume huko anakuja, anayumba, utasema kuti la mnazi, nywele zote zile kati ya sijui hata kitu gani, kati kama rangi ile hata sikitu ya sijui. Huyu mwenyewe kajitia sijui bana, mashaka matupu kusema kweli. Anakuja pale, ikisha baadaye wengine wanaingia pale kwenye kipolo, kile kipolo wanakificha siri siri, kumbe tayari wameshatia pombe zao. Sasa wewe unaficha nini? Basi ndugu zangu, jambo la kusikitisha, ile gari mbele imeandikwa hadha min fadli rabbi. Hapo ndo nilipochoka kwamba hii ni neema ya Allah. Neema ya Allah unapakia mahanisi. Nyie matajiri nyinyi, nyie matajiri nyie, kila kashata moja inayozunguka ya gari, wewe tajiri unaandikiwa madhambi yako. Sasa kuna mmoja pale nikawa namuuliza, bwana, hawa ilikuwa kama mida ya saa 11, hawa wanakwenda wapi muda huu? Yule bwana aliniangalia, yule kijana, wewe vipi? Kwa nini? Akamwambia mimi nataka nijue tu. Akaniambia kwa nini unataka kwenda? Nikamwambia tuheshimiane, sitaki kwenda, tuheshimiane. Akanambia bwana, hawa wanakwenda day out wapi? Maeneo ya Uroa huku. Sasa basi muda huu wa usiku wanasema sasa hivi day out za kishamba zishapitwa na wakati, sasa hivi ni usiku. Tena akishafika huko, mpata mpatae mkosa mjingae. Ukipata mwanamume haya, ukipata mwanamke wetu sukuma twende. Hiyo ndio Zanzibar. Hatutochoka kupiga makelele, lakini itafika stage wenzetu Moroko sasa hivi washaangamizwa, mpaka sasa hivi washakufa watu 3,500 hawajulikani walipo. Fakhasafna bil ardhi, tayari ardhi ishadidimiza, ishawatafuna ardhi. Wenzetu Libya wameshakufa zaidi ya watu 20,000. Halafu wazungu walipokuwa washenzi, sijui mabadiliko ya hali ya hewa sasa hivi upepo mwingi, makhalifu wakubwa nyie. Hawazungumzi kwamba hizi ni kufuru za nani? Za wanadamu. Na leo wanadamu wanachukua katika vichwa vyao, wanasema kweli hali ya hewa sasa hivi imefanya nini? Imebadilika. Allah subhanahu wa ta'ala Allah anasema wama asaba min musibati fabima kasabat aydikum, mitihani ambayo inayokufikeni ni yale ambayo mlikuwa mmeyachuma kutokana na nini? Na mikono yenu. Leo watu dini wachache sana ambao wanaoipenda. Kama nyinyi mmekuja hapa, Mwenyezi Mungu inshallah akujalieni hivyo hivyo muendelee. Leo watu dini hawaitaki. Na ndugu zangu nikwambieni, ukitaka uishi maisha ya raha, ukitaka uishi maisha mustarehe, unenepe, kamata dini. Ukamate nini? Dini. Hata kama unaishi kwenye kibanda cha makuti, lakini wewe utakuwa una amani. Lakini kama huna dini, Ndio mashetani wanakufanya wewe ndio rafiki yao, hatujijui tu. Ukiikamata dini, shetani mwenyewe anakuogopa, kwa sababu wewe unakuwa una ulinzi wa nani? Una ulinzi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unakuwa ni aulia wa Allah. Mwenyezi Mungu anasema ala inna awliya Allahu la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Fahamuni kwamba mawalii wa Mwenyezi Mungu wanakuwaga hawana hofu wala hawana huzuni. Sasa njia moja ya kutaka wewe kuwa walii, kuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu, kwanza uswali, soma Qur'ani na uache maswala asiokuwa na maana. Sawa? Sio unaswali Qur'ani unasoma, kwenye rusha roho unakwenda. Aka wewe ni mzima, lakini wewe. Mungu anasema afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd fama jaza'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya fil akhirah. Mungu anasema hivi, nyinyi mnaamini baadhi ya sheria na nyingine hamziamini. Anasema hakuna ubaya zaidi mwenye ambaye mwenye kuepuka kufanya majambo haya, ikawa yeye anaamini huku na huku na huku anaamini. Leo harusi haziendi mbele kwa sababu ya magoma. Watoto leo wamekuwa hawasikii, hawafahamu kwa sababu ya magoma. Ahbabi, kesho tutazungumzia mada ya ndoa, sio maudhui yangu, bali maudhui yangu ni hapa. Allah anasema thumma khalaqna an-nutfata al-'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata al-mudghatan fa khalaqna al-mudghata al-'idama fa kasawna al-'idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Ikisha Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu huyu tunambadilisha sasa kuwa ni umbile jingine. Allah anakujalia unaingizwa macho, unaingizwa nyusi, unaingizwa nywele, unatiwa pua, unatiwa meno. Haya yote anayofanya ni nani? Kuna daktari bingwa anafanya haya? Isipokuwa anayefanya ni nani? Tena bure. Au nishakusikia kwamba tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu kwamba Allah anahitaji charging, haya Allah mkubwa, naomba pesa ya kukutengenezea mtoto wako tumboni. Ulishakusikia Mwenyezi Mungu anasema? Na ingelikuwa Mwenyezi Mungu anafanya hivi, mabwana wengine wangezaa humu. Angalia katika mwili wako wewe una damu inatembea. Leo ingelikuwa na sisi tunakwenda kutia damu sheli, mabwana ingekuwaje? Wengine tungeenda njiani, au wakati tunakwenda sheli tungekufa hapo hapo. Lakini Allah amefanya ni nini? Ni free. Yatakiwa kumshukuru nani? Allah subhanahu. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu ni kufanya nini? Wa anibuduni hadha siratun mustaqim. Anasema shukurani yangu mimi mfanye nini? Muniabudu. Ma uridu minkum min rizq, kwenu nyinyi mimi sitaki riziki, wala uridu an yut'imun, wala sitaki mimi munilishe. Ahbabi Rasulillah. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allah akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa ameumba wanadamu vizuri. Mungu akasema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, tukae tukijitambua baada ya kushakuumbwa kote huku, kinachofuatia ni nini? Kinachofuatia ni nini? Sasa wewe ukiwa katika jahazi, jahazi hii ndio dunia, na ulipotoka ndio umezaliwa, unapokwenda ndio unakwenda mwisho wa safari yako. Basi kwa nini katika hii safari unajiachia wewe na unajua kwamba wewe uko safarini? Bwana, au duniani sisi tuko wapi hapa? Hatuko safarini sisi hapa? Wazazi wetu wako wapi? Mama zetu wako wapi? Na ndio maana mmoja akatoa ile dhikri yake akasema, wao walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa. Maneno ni mazito. Wao walikuwa kama sisi, lakini na sisi tutakuwa kama wao. Je, wewe umejipanga vipi kama na sisi tutakuwa kama wao?
Tusiwaulize wao walikuwa kama sisi vipi, sababu wameshatangulia. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kheri na baraka wa mama zetu na baba zetu huko walipo makaburini, na sisi ambao tutakaokuja baadaye. Allah anasema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, ikisha baada hapo nyinyi mtakufa. Juzi nilizungumza mada ya mauti katika kiwanja cha Chwaka, lakini leo hapa sio mada yangu. Mada yangu ni neema ambazo alizokuwa ametupa Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu. Leo wanadamu tunajiachia. Kijana hasali, mwanadada hasali, akishaamka asubuhi, akishapewa uhai anaona basi. Wewe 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 wewe, ukiamka asubuhi, ikiingia siku mpya, siku inakunabia, ya ibni Adam, e mwanadamu, ya ibni Adam, e mwanadamu, ana yaumun jadidi, mimi kwako ni siku mpya. Wa ana ala amaluka shahidi, na matendo yako ambayo unayoyafanya mimi ni shahidi. Fatazawadu minni, chukua zawadi kutoka na mimi siku ya leo. Lakini leo mtu inaingia siku, kazi yake anakwenda kwenye miziki. Vijana wa Uroa wanalewa sana. Mimi kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, Zanzibar nzima naijua. Ukimtajia sehemu tunakwambia hii sehemu hii kuna walevi, sehemu hii iko hivi. Ukienda kule mwisho wa gari kule, iko pale baa moja mle ndani, vijana wanalewa hatari, hawajielewi, na ulevi ni haramu. Leo Sayyidina Ali anasema wallahi, mimi kuwa na kiu nikapita mtoni nikapata taarifa limeingia tone moja tu la pombe, anasema kufa kwangu mimi ni bora kuliko hata kunywa maji hayo. Leo unakwenda kuchukua chupa tatu unakwenda kuzitia katika mwili wako. Na mtu ambaye mwenye kulewa baadaye akili yake inakuwa inaharibika, ubongo. Na Mungu alishasema wala tulku biaidikum ila taluki, wala msije mkajitia katika maangamizi. Mwangalieni mtu mlevi, mtu mlevi baadaye mwili wake unakuwa na paralyze, akili inakuwa inapoteza memory. Akili ni neema kubwa sana kwa mwanadamu, lakini leo wanadamu tunaiharibu yote hii, tunafuata wazungu wale wameshalaaniwa. Mungu alishawaambia kunu kiradatan khasini, kuweni makima msosikia. Na ndio maana wakitajiwa majambo ya Mungu wao wanageuza. Matukio yakitokezea kama hayo, mtetemeko wa ardhi, wanasema mabadiliko ya hali ya hewa, sijui tabia za nchi. Hivi juzi kati wamesema tukaeni kujadili tabia za nchi za mabadiliko za hali ya umeona kazi hiyo? Yaani wasiseme kwamba jamani, madhambi ni mengi, turudini kwa Mungu, bali wanasema tukaeni kujadili mabadiliko ya nini. Wakisema maneno haya, fahamu wanazungusha akili za nani? Za Waislamu. Na ndio maana ndugu zangu, mimi nikaamua, kipindi cha nyuma nilikuwa natembea na Shekhe marehemu Hussein bin Nyundo, lakini ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameshamjalia yuko mbele ya haki sasa hivi anakula juisi kwa mrija, chipsi kwa umma. Allah na sisi atujalie tufe katika hali kama hiyo. Nikasema hapana, hii ni kazi ya manabii, ameshaondoka ndugu yetu, je na sisi tusitoke? Hapana, tuanze harakati kupita sehemu moja moja kuwarudisha Waislamu katika mstari. Tushatoka ahbabi, hizi harakati unavyoziona tumezianza Nungwi, tukaingia Paje, tukaingia Bwejuu. Kama mngekuwa mnasikia hapa mitambo mabomba anafika huku mngelisikia. Juzi tumetoka Chwaka siku mbili, leo tuko hapa Uroa. Tukitoka hapa Uroa pengine naomba tutaingia Marumbi ama tutakwenda Matemwe. Tunapita sehemu moja moja, tukimaliza huku kote tunaingia huko Makunduchi. Mmoja asikia alinijia ananiambia, Shekhe, utakuweza huko kuna wachawi? Tukamwambia ndio ninawataka wachawi pote la bondeni. Kama wewe Unategemea mzimu, mimi namtegemea Allah Rabbul Maliki kulli shay'in. Wallahi, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ndugu zangu, tuishikeni dini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mungu anasema, anatoa tangazo, nyinyi msije mkafa hali ya kuwa mfe hali ya kuwa ni nani? Ni Waislamu. Na Uislamu ni kufuata matendo ya Kiislamu. Ahbabi Rasulillah, mimi maudhui yangu naomba niishie hapa, bali hizi harakati zinazokwenda, alhamdulillah, nashukuru sana Waislamu wa pale Chwaka. Hizi bomba mnazoziona ziko tatu. Jana juzi tumepata mchango Chwaka, nishakwenda kulipia pesa nusu. Hiyo mnaiona moja inauza shilingi 250,000. Nikasema hii pesa nakwenda kuilipia vizuri, tupate mabomba yawe manne, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, taarifa zile ziwe zinafika. Hizi harakati ndugu zangu hazina mfadhili, bali wafadhili ni Waislamu wao wenyewe, Waislamu wao wenyewe. Sasa ndugu zangu, na harakati moja inaanzisha harakati nyingine, na dini haiwezi kwenda isipokuwa kwa vitu vingapi? Viwili. Kwanza kwa mali na nini? Na nafsi. Na ndio maana masahaba ambao waliokuwa hawana mali walikuwa wanajitolea nini? Nafsi zao. Na masahaba ambao waliokuwa na mali walikuwa wanajitolea mali zao na nini? Na nafsi zao. Ukitoa mchango wako katika harakati hii, kila tunapokwenda na wewe Allah anakuandikia malipo. Na unuilie, ya Rabbi, natoa sadaka yangu hii kwa kazi yako hii tukufu, ni kazi ya manabii. Na shida yangu moja mbili tatu, ya Rabbi, wewe ndio wakunitekelezea shida yangu, mimi natoa. Wallahi Mwenyezi Mungu atakutekelezea haja yako. Siku hiyo niko Mkokotoni, tumemaliza mahadhara Mkokotoni, mama mmoja alinijia akaniambia, shekhe, mimi nakupa mchango hapa shilingi 50,000. Tukataka kwenda kununua kamera, ipo mle kamera. Yule mama akanambia, lakini mimi shida yangu nina matatizo. Nikamwambia kabla ya kunipa hii pesa kwanza mshtakie Mwenyezi Mungu, kisha baadaye ndio unipe. Siku ya pili yule mama ananipigia simu, shekhe, yale maradhi yangu sasa hivi najisikia ni mzima, siumi hata makucha. Nikamwambia basi moja, Mwenyezi Mungu ameshakuondolea maradhi yako, lakini wewe utaendelea kupata matatizo, utaendelea kupata baraka na neema mpaka mwisho wa hii dunia. Ahbabi Rasulillah, leo inshallah tutakuwa tuko hapa, lakini pia vile vile baada ya magharibi muje muwaone hawa wazungu. Kama hujawahi kumuona sheitani, leo utamuona sheitani hapa kwa macho yako, sababu kila siku unahadithiwa, hujui iko vipi. Na uangalie jinsi gani watu wale walivyolaaniwa. Nyinyi mkiwaona huko utasikia hai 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 hai, give me dollar, give me money. Kumbe anakwambieni kumbe nyie bado mnavaa mashungi tu, bado mnajifanya mashehe mashehe, tulieni. Katika sehemu moja ambayo ilikuwa imeharibika, Uroa nayo imo. Uroa, Nungwi, ya Tirani. Siku moja namalizia, tunafanya muhadhara Paje, nilipanda basi nikakaa na kijana mmoja. Yule kijana ana marasta marasta. Kwanza ile nakaa naye tu, mimi mwenyewe hali yangu ya hewa ilinibadilikia. Yule kijana ananuka pombe. Nikaanza kumuuliza, ndugu yangu, wewe jina lako unaitwa nani? Akanambia jina langu naitwa Mustafa. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kwa nini unalewa? Akanambia maisha tu, maisha tu. Nikamwambia tayari una mke? Akanambia mke ninaye. Mke wako nani? Akamwambia mke wangu anaitwa Agnes, sasa hivi karudi kwao Uingereza, na watoto wangu wao hapa Kizungu.
Ndio ujinga wako uliokuwa nao. Ananuka pombe. Jana. Sasa ndugu zangu, mimi naomba niishie hapa. Isipokuwa mwisho tunakusanya kuendesha hizi harakati kwa ajili ya dini. Harakati kwa ajili ya nini? Ya dini. Kupita sehemu za namna mbalimbali. Inshallah. Alhamdulillah, tulikuwa tuna projekta yetu. Projekta yetu ya kwanza imeungua. Hii sinema yenyewe ndio hii hapa. Tumenunua 180,000 imeungua. Kwa michango hii tumekwenda kununua projekta nyingine hii hapa. Sasa ndugu zangu, tunakuombeni mtuunge mkono. Inshallah mfuko huu hapa, asimame mmoja ambaye anayempenda Mwenyezi Mungu kama mimi ninavyompenda Mwenyezi Mungu. Ningelikuwa naweza hapa, ningekuwa nazungumza na huku nachangisha mchango, kwa sababu Mwenyezi Mungu nampenda, na ndio maana naye anafanya nini Allah? Ukitaka Mwenyezi Mungu akupende na wewe ufanye nini? Umpende. Kwenye mihadhara mimi sio mambo yangu, lakini kwenye rusha roho mambo yako. Ni maana wewe Mungu umpende, unampenda nani? Shetani. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atulinde. Hebu kwa kina mama mmoja ambaye anasema mimi nampenda Mwenyezi Mungu, shekhe, hiyo jambo nitasimama mimi kulisimamia. Mama, Mwenyezi Mungu akuzidishie, Allah akuondoshee majambo yote ambayo uliokuwa nayo. Tusiogope kwenye dini, tusiogope kwenye dini. Ahbadi Rasulillah, mwisho tunakaribisha maswali, michango, mawazo. Leo hapa tutakuwa leo hapa pamoja na kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, mwenye kuwa na michango, mwenye kuwa na maswali, maiki hii hapa. Sheikh Habibu, Master camera kidogo stop. Ila ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma yassir 'anna kulla asir, ilayka hajatuna qasir, fataysir 'anna kulla asir, anta a'lamu bihi minna basir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin hubban fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka fihi farij 'anna ma nahnu fihi, farij 'anna ma nahnu fihi. Ilahina nas'aluka rad al-qada bal nas'aluka lutfan fihi ya ilahi wa al-akhirin. Allahumma farij hamma al-mahmumin wa nafis qalb al-makrubin waqdi ad-dayn 'an madinin washfi مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Inshallah ndugu zangu,